Shirika la masoko ya Kariakoo limetangaza kuwa shughuli za kuwarejesha wafanyabiashara kwenye soko itaanza rasmi kuanzia mwezi Agosti 2024 na kuwa tayari maandalizi yamekamilika. Shirika la masoko ya Kariakoo limetangaza kuwa shughuli za kuwarejesha wafanyabiashara kwenye soko itaanza rasmi kuanzia mwezi Agosti 2024 na kuwa tayari maandalizi yamekamilika. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa shirika Hawa Abdurrahman Ghasia alisema uhakiki uliofanywa na timu maalum toka ofisi ya mkuu wa mkoa Dar es Salaam umethibitisha kuwa waliokuwa wafanyabiashara 891 wana sifa na vigezo vya kurejeshwa sokoni. Kuhusu idadi kupungua, Ghasia amesema timu ya uhakiki ilibaini sababu zikiwemo mtu mmoja kuwa na vizimba 8 zaidi ya wafanyabiashara 200 kuwa na vizimba zaidi ya 4 na kuwepo majina ya wamiliki waliofariki. Kwa wafanyabiashara wapya, utaratibu wa mfumo wa Tausi utatumika kuomba maeneo. Soko litakuwa na nafasi za biashara 3500.
Kwa kiasi kikubwa tumeridhishwa na kasi ambayo imefikiwa, lakini bado tunamtaka mkandarasi aendelee kuongeza kasi zaidi, kwa sababu sisi mwezi wa 8 tunaingiza wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo kwa niaba ya wajumbe wa bodi wa Shirika la Masoko Kariakoo, nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia pesa shilingi bilioni 28 ambazo zimewezesha ukarabati wa soko la zamani, lakini pia ujenzi wa soko jipya eneo ambalo tulikuwa na soko dogo. Na kwa sasa hivi nataka niwahakikishie wafanyabiashara kwamba sisi tumeshakamilisha maandalizi yote ya kuwaingiza katika soko. Tayari tumekamilisha uhakiki na tarehe 10 ya mwezi huu wa 7 tutawapandisha wafanyabiashara wote ambao walikuwepo katika soko kabla ya janga la moto ambao wana sifa, tutawapandisha. Na baada ya hapo tutatoa siku 3 kwa wale ambao labda hawataona majina yao, kwa sababu waliofanya uhakiki ni binadamu. Kunaweza kukawa na wengine labda majina yao hawayaoni na wanajiona wana sifa, basi wataweza kuja katika ofisi zetu za Shirika la Masoko Kariakoo za muda ambazo ziko pale Magogoni ambako uhakiki ulifanyika, wataenda kujua kwa nini hawapo, ili wale ambao wana sifa labda ilitokea makosa ya kibinadamu waweze kuwekwa. Lakini wale ambao hawana sifa lakini wanaona wanataka kufanya biashara na Shirika la Masoko Kariakoo, wenyewe mfumo wetu sasa wa kuwaingiza wafanyabiashara wapya ambao hawakuwepo kabla ya hilo janga la moto, wao tutakuwa na mfumo wa wazi wa Tausi ambapo watashindana, mtu ataingia kwenye mfumo kwa ajili ya kuomba na watakaokidhi basi watachukuliwa. Mfumo wenyewe utakuwa unawachukua. Kwa kuwa tunafahamu watu wengi hawajui matumizi ya mfumo wa Tausi, tunaandaa mafunzo ambayo yenyewe yataanza kuanzia tarehe 14 kwa siku 3 mfululizo. Tutawatangazia ukumbi gani ambao tutakwenda kutolea mafunzo. Kwa hiyo mtu atachagua katika hizo siku 3 tutakazokuwa tumezipanga, siku gani ambayo ataona kwa ratiba yake anaweza kwenda kupata hayo mafunzo, basi watakwenda kwenye mafunzo. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba mwezi wa 8 wafanyabiashara wanarudi. Kwa tumeona tuwapandishe wale ambao wanakidhi vigezo ili wajijue, wasiokidhi vigezo waweze kuomba na wengine. Lakini sio tu kwamba watajiona kwenye mtandao wetu wa TAMISEMI ambao ni www.tamisemi.go.tz, na pia kwenye website yetu au tovuti yetu ya Shirika la Masoko Kariakoo ambayo ni www.kariakoomarket.co.tz. Na pia tutakuwa na orodha hiyo itapatikana Kwa meneja wa shirika, kwa meneja wa soko la Kisutu na meneja wa Machinga Complex, kwa sababu wafanyabiashara waliotoka hapa tuliwapeleka katika maeneo hayo. Kwa wataweza kuangalia kwenye mfumo, lakini pia wataweza kwenda kuangalia kwenye maeneo hayo, kujiangalia kama wapo. Kwa hiyo kwa kifupi tutaka kusema hayo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na RASI ambao kwa kiasi kikubwa wametusaidia katika kusimamia zoezi zima la ujenzi na ukarabati wa jengo hili. Lakini hata uhakiki, sisi wenyewe shirika la masoko Kariakoo tulifanya uhakiki wa awali, tukamuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naye akaunda timu ambayo na yenyewe ilifanya uhakiki wa mwisho. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao wametupatia. Kwanza, soko letu lililopo hapa tunategemea litachukua karibia watu 3500 na ambao baada ya uhakiki tumewakuta wana sifa na tuweza kuwarejesha ni 891. Kwa nini namba imekuwa hivyo? Kuna baadhi ya watu tumewakuta mtu mmoja ana vizimba zaidi ya 8, wengine wana vizimba zaidi ya 6. Sasa hatuwezi tukakurejesha tukakupa vizimba 8 kama ambavyo ulikuwa navyo, hatujui ulipata kwa utaratibu upi, kwa sababu wafanyabiashara ni wengi, hatuwezi mfanyabiashara mmoja tukakupa vizimba 8. Na zaidi ya wafanyabiashara 200 baada ya uhakiki tumewakuta wana vizimba zaidi ya 4 na kwenda juu. Kwa hiyo ile inafanya sasa idadi waliokuwepo ishuke chini kufikia 891. Lakini wengine wakati wa uhakiki tumekuta walishafariki, wengine hawakujitokeza, na wengine walikuwa wao ni majina yao lakini wamewapangisha watu wengine, wao hawafanyi biashara. Kwa hiyo watakaorudi ambao kwa vigezo vyetu tumekuta ni 891. Na pia wapo wenye madeni. Kwa hiyo wale wenye madeni tutawapa mwezi mmoja. Kama haujalipa deni, ina maana utakuwa hauna sifa ya kukupandisha. Tutawachukua wafanyabiashara wapya tuwaweke, kwa sababu kama unashindwa kulipa deni hata 60,000 ukiingia utaweza kulipa kweli? Tegemea jengo lote liwe na lifti 7, tayari zimefika lifti 3 ambazo zinawekwa na zingine muda wote zitaingia. Kwa hiyo kwa lifti 3 soko hili tunaweza tukaanza hata bila kuwa na lifti. Lakini soko lile jipya ndio ambalo tumeona tuanze kuweka hizo lifti ambazo tayari zimefika, na tuna imani kwamba tutaweza kuanza kazi wakati lifti zingine zikifika. Na maeneo mengine ni kama ulivyoona kwenye vizimba, lazima kila eneo tuweke milango ili mfanyabiashara aje auze bidhaa zake, usiku anapoondoka aweke kwenye nani yake, kwenye chumba chake na afunge, ili akija kesho akute bidhaa zake zikiwa kamili bila kuwa zimedokolewa.